Hi guys, hi, hi, hey, hey. The trending story now. Nilisikia koti imepitisha like you can have a thing with your cousin. Can you imagine? Hmm? Hata unaweza oa cousin yako mkipendana, sijui mkifanya nini. Ah? Watu walianza lini kupenda cousins? Ama watu wanapendanga au watu wanga wanapenda cousin? Cousin unajua ni kama sister, ni kama brother kwangu. Ama ni mali mnajaribu kuprotect. Sasa ni ile mumerudi zile za maskini wakae maskini, tajiri wakae tajiri. Ama ni nini hii na ni nini inafanya cousin waoane? I thought we are Christians. Eh, kuna rules tunafaa kufuata hata kwa Bible imekataa. You can't marry your bloodline. It's not good. Hmm? Utaoa aje damu yako?
Yes, mi niko na swali nataka kuuliza Wakristo. Umesikia hii video iko juu hapa, huyu dada amesema hii koti imekubali watu waoe makazi. So anasema Wakristo waoe makazi, wakubali Wakristo kuoa wakazi, wakubali kimila au wakubali kwa maandishi au wakubali kwa akili au wakubali kwa matamanio. Nimeuliza swali mara tatu. Anasema Wakristo akubali mtu aoe kazini yake, na anasema sheria ya Kenya imeshakubali watu aoe kazini yako. Sheria ya Kenya imepitisha. So mi swali yangu ni ya kwanza, Wakristo wamekatazwa kuoa kazini kwa maandishi ya Biblia, wamekatazwa kuoa kazini kwa fikiria zao, akili zao, wamekatazwa kuoa kazini kwa roho zao, wamekatazwa kuoa kazini kwa njia gani? Nataka nieleze kwa kama kina maandishi, nionyesheni maandishi. Kama kuna maandishi, basi wacheni propaganda, kwa sababu ukiangalia Afrika kitambo kitambo, pia mila yetu tulikuwa tunaoa makazi. Afrika tulikuwa naoa makazi. Mambo ya kukataza usioe kazi nimeletwa na wazungu. Mambo imekatazwa kuoa kazi nimeletwa na wazungu. Wahindi wanaoa kazi, Waarabu wanaoa kazi, China wanaoa kazi, Japan wanaoa kazi, wote wanaoa kazi. Kimila wazungu ndio wameleta mambo usioe kazi ni yao. So nionyesheni kwa Biblia zenyu kama iko mahali imeandikwa usioe kazi. Ni hayo tu. Like the video, share the video, support the channel kwa YouTube kwa Dunia Ina Mambo TV. Kwa TikTok tunajiita Gaddafi, Raila ni broker, Ruto ni conman.